Kwanza inashughulikia vitabu vyote, inashughulikia sehemu tano, si ndio? Unajua vitabu, si umesoma riwaya, umesoma tamthilia na hadithi fupi, kisha utatainiwa ushairi, alafu mwisho utatainiwa fasihi simulizi ambazo ni zile tanzu sita, si ndio? Na vipera vya tanzu hizo, si ndio? Kwa hivyo karatasi hii ukitaka kuirudia, utaanza kwanza kuhakikisha kuwa umefanya sehemu hizo zote, umesoma na mwalimu na tayari sasa, mpaka sasa umeshasoma, si ndio? Tayari umeanza marudio. Kwa hivyo sasa leo nitakufunza mambo muhimu ya kuzingatia katika kujibu maswali ya karatasi hii ya tatu, na nitashughulikia kwa kutumia sehemu tano. Kwanza tutaangalia maagizo ambayo unapewa kwenye ile karatasi pale ukurasa wa kwanza. Kisha tutaangalia muda. Muda ni muhimu sana. Kumbuka umepewa masaa mawili na ngapi? Na nusu, si ndio? Muda ni muhimu kwa sababu wakati mwingi ukikosa kuangalia muda utapata kuwa hujaandika kabla hujafika pale mwishoni. Kisha tutazungumzia kaida za maswali. Kumbuka kaida ni zile sheria ambazo unapaswa kufuata katika kila swali. Kisha tutaangalia sehemu zote tano. Kwa hivyo nitaangalia tamthilia, nitaangalia riwaya Chozi, nitaangalia Tumbo Lisiloshiba, nitakuangalia ushairi peke yake na fasihi simulizi kwa upekee, si ndio? Na kisha mwisho nitakuruhusu kama mwanafunzi uniulize nini maswali ambayo kuna sehemu ambayo labda ukumbuki au mwalimu anakusaishia kisha unaona hujapata na hujui kwa nini hujapata sehemu zile, si ndio? Kwa hivyo tukianza, nataka kukumbusha kuwa karatasi ni rahisi sana, kwa sababu ukiangalia kama sehemu ambazo tunashughulikia ni maisha ya kawaida, zile hadithi umepewa si ni maisha ya kawaida, yanazungumzia masuala ambayo katika jamii. Kwa hivyo kila wakati ukisoma usiangalie tu ni kama kitabu, ni maswali ambayo yanaangaziwa wewe ili wewe mwenyewe uweze kuamka usome maadili. Utapata maswali ambayo unafunzwa mengi au yale ambayo utaulizwa yanahusu maadili, na ndio maana tunasoma vitabu hivi. Na tuanze kwa maagizo. Kabla hatujashughulikia maagizo, nataka kukueleza kuhusu mwathiri mmoja katika chuo kikuu kimoja tajika ambaye alisema atawapa wanafunzi wake kwenye chuo kikuu mtihani. Kwa hivyo akaketi kwenye mtihani, akawapa kila mtu nakala. Nakala, baada ya kupeana nakala, wengine wakaanza kuandika, wengine hawakuandika. Baada ya dakika 30 kuna wale walileta. Kisha kwa sababu kila wakati akipeana mtihani kwenye chuo kikuu inapaswa kuchukua lisali moja na nusu, wengine wakabaki tu wakifanya mpaka saa moja na ngapi na nusu. Wakati walikuwa wanaleta karatasi, alikuwa amezigawa mara mbili, upande wa kulia na kushoto. Kwa hivyo pale mwisho akasema wanafunzi warudi tu mara moja, akasema hawa wamepasi na hawa wamefeli. Sababu ilikuwa ni kwa sababu hawakuwa wamesoma nini? Maagizo, si ndio? Kwenye ile karatasi ulikuwa umeambiwa usiandike chochote, lakini ukae pale ndani dakika ngapi? 30. Kwa hivyo wale waliondoka dakika 30 za kwanza bila kuandika chochote walikuwa wamepasi mtihani. Lakini wale wengine wana pupa ya kufanya mtihani bila maagizo, walifanya nini? Walifeli, walikaa masaa yale mawili na nusu, si ndio? Kwa hivyo sasa, kama wewe mwanafunzi, nataka kueleza kuwa ni muhimu sana kusoma maagizo. Maagizo unapewa pale mbele, anakupa maagizo, unapaswa kusoma dakika 5. Wakati tunagawa muda awamu ya pili nitakueleza dakika 5 kusoma yale maagizo. Na ukisoma maagizo hakikisha kuwa umeelewa. Umeelewa maagizo yanakuhitaji nini, na muhimu sana hata si kuelewa, ni kufuata yale maagizo. Kwa hivyo unaambiwa wakati wote ujibu maswali mangapi? 4, si ndio? Unaambiwa ujibu maswali 4 na swali la kwanza ni lazima. Kwa hivyo leo ili wewe upasi mtihani wako, nataka kukuambia hivi, ni muhimu uanze na swali la hilo la lazima. Kwa sababu ukikosa kuanza na swali la lazima utasaishiwa karatasi yako chini ya alama ngapi? 60, si ndio? Yule mtahiniwa akipewa karatasi yako anaambiwa angalie lile swali afuate masharti, si ndio? Kwa hivyo ukikosa wewe mwenyewe labda usahau, uende mara moja umeanza kufanya maswali hujasoma maagizo, na lile swali la kwanza lilikuwa lazima, ama useme sikumbuki vizuri swali la kwanza, uende la pili, la tatu. Unajua umekosa alama 20, si ndio? Kwa hivyo mimi nakusihi uanze na lile swali la lazima. Kisha umeambiwa kuwa uchague maswali mengine matatu kutoka sehemu zilizobaki, na umeambiwa kuwa usirudie, usifanye maswali mawili kutoka nini kitabu kimoja, si ndio?
Kwa hivyo sehemu zingine unaweza kuchagua ufanye ushairi peke yake au ufanye fasihi simulizi, si ndio? Au unaweza kufanya chozi la heri peke yake, unaweza kusoma kufanya swali moja kutoka Kigogo au Tumbo Lisiloshiba. Ni vile wewe utaamua, si ndio? Lakini nitakueleza vile utachagua yale maswali. Kwa hivyo hakikisha kuwa kama unapenda, kuna wale wanafunzi ambao wanachagua, kuna vitabu unapenda sana, labda unapenda Chozi sana, si ndio? Unaenda pale unaanza kufanya maswali yote mawili, hupaswi kufanya yote mawili. Si umeambiwa uchague katika sehemu moja. Na wakati mwingi wanagawa yale masharti kulingana na vitabu. Kwa hivyo unapaswa kufanya tu swali moja katika Chozi, si ndio? Kwa hivyo lakini hatujui kanseli mwaka huu itafanya nini, mambo yamegeuka, si ndio? Kwa hivyo ni muhimu usome maagizo ambayo umepewa na kanseli ili ufuate, kwa sababu kuna mwaka ambao ulikuwa lazima ufanye mashairi yote mawili. Kulikuwa na mashairi mawili, ilikuwa lazima uyafanye yote mawili. Lakini kwa sababu kila wakati unaambiwa labda utafanya ushairi mmoja, labda utafanya kitabu kimoja. Kwa hivyo ni muhimu usome nini? Maagizo. Na pia pale kwenye maagizo utapata kuwa umeambiwa hakikisha karatasi zote zimepigwa nini? Chapa. Ni jambo muhimu sana kuhakikisha kuwa zimepigwa chapa, kwa sababu hata hapa darasani wakati mwingine unapewa mtihani unapata watu wengine walifanya huku mwisho huku wanazo, si ndio? Kwa hivyo ni muhimu kwa hizo dakika 5 za kwanza uhakikishe kuwa karatasi zote zimepigwa chapa, kwa sababu wale ambao ni watume ya mtihani pia ni binadamu kama sisi, si ndio? Kunaweza kuwa karatasi yako tu pekee yake ndio ina dosari. Ukosa kuangalia kama zote zimepigwa chapa, ukimbilie kufanya mtihani, si utafeli? Na hawatajua, kwa sababu hata wewe utakamilisha upeleke na hawatajua. Haya, kwa hivyo tuanze sasa kuzungumzia swala la pili ambalo nilizungumzia ambalo ni muda. Muda ni wakati. Na nashukuru sana kwa sababu walimu wako hasa walimu wakuu wanahakikisha kuwa una saa pale mbele wakati wa mtihani, si ndio? Kwa hivyo utaangalia saa ile vizuri, hata kama una ile ya mkononi, lakini vizuri uwe na ya mkononi ndio uangalie wakati vizuri. Kwa hivyo ile karatasi inakuchukua muda gani kufanya? Unapaswa kufanya kwa muda wa masaa 2.5, si ndio? Hizo ni dakika ngapi? Dakika 150, si ndio? Kwa hivyo hizi dakika nimezigawa vipi? Maagizo unapaswa kusoma zile dakika 5, si tulisema hivyo? Maagizo yote yale ya kurasa ya kwanza. Kisha vidokezo au vidokezi. Vidokezi ni kila swali unasoma peke yake. Kila vidokezi unapaswa kuandika dakika 5 kwa kila swali. Unapaswa kuandika vidokezi. Kama umeulizwa swali la dondoo, yale utazungumzia, unanukuu mahali. Wakati mwingi naambia wanafunzi nukuu karatasi ya mwisho, si ndio? Pale mwisho ndio sasa, kwa sababu wakati umeingia pale kwenye mtihani ndio akili yako sasa ina kila kitu pale ndani. Kwa hivyo dakika 5 katika kila swali. Wakati utafika swali la lile utachagua lako liwe la pili, utachukua dakika 5 kusoma na kuandika vidokezi, si ndio? Kisha hizo ni zote kwa maswali yote manne ni dakika ngapi? 20, si ni 20? Kisha kuna kuandika jibu. Majibu yote unapaswa kuandika kwa dakika 30 kwa kila swali. 30. Dakika 30 kwa kila swali, na jumla ya maswali yote sasa itakuwa dakika 120, 120. Kisha mwisho kuna kupitia majibu yako baada ya kukamilisha ile karatasi. Kupitia ile majibu ni dakika 5. Dakika 5 za pale mwisho. Kwa hivyo ukijumlisha maagizo dakika 5, vidokezi dakika 20, kuandika jibu dakika 120 na kupitia majibu dakika 5, utapata jumla ni 150, si ndio? Kwa hivyo hivyo ndio unapaswa kufanya. Utapata kuwa hasa kama tumegawa muda hivyo, utapata kuwa wewe tayari sasa ni pale unasema kuwa umeivia. Kwa hivyo hata dakika 15 unafanya swali mara moja, si ndio? Hivi unapata kila kitu. Kwa hivyo hizi wakati huu muda huu ni mwingi sana. Tutapata kuna wanafunzi ambao lisali 1.5 wameshakamilisha karatasi na wako pale tu, si ndio? Kwa sababu tayari unamudu kila kitu. Kwa hivyo tuzungumzie sehemu ya tatu ambayo nilizungumzia nayo ni kaida ya maswali. Kaida za maswali, na kaida za maswali ni zile sheria kaida na unapaswa kufuata ambazo nimeona wanafunzi labda wanasahau. Umefunzwa kila kitu nazungumzia leo na mwalimu, si ndio? Mwalimu amekufunza, hakuna kitu kipi ambayo anakuambia leo, ni kwa sababu tunasisitiza. Walimu wale ambao wanakufunza ndio tulisoma nao chuo kikuu, si ndio? Ndio tunafunza nao kila wakati. Kwa hivyo leo ni kukukumbusha tu, labda kuna maswala ambayo utilii mkazo anakuambia ulisahau, nataka tu nikukumbushe leo.
Kwa hivyo leo tunaanza katika kaida za maswali ni kuchagua maswali. Katika kuchagua maswali, jambo la kwanza ni elewa swali linakuhitaji nini. Unaelewa swali linakuhitaji ufanye nini. Ukielewa swali, wakati mwingi napenda kuambia wanafunzi katika lile swali kuna neno ambalo ni kidokezi. Waingereza hupenda kusema keyword. Kwa hivyo pale kuna keyword ambayo ukisoma tu ndio swali lote, si ndio? Kwa hivyo unakisha umelitambua. Nitakuonyesha namna ya kujua. Kisha katika hilo swali ukielewa swali, unasoma sasa maswali yote ndio uchague, si ndio? Kisha katika kila swali unaandika vidokezi. Vidokezi ni sasa umeulizwa kuhusu uovu ambao uko Sagamoyo. Umeulizwa uovu ambao uko Sagamoyo, unaanza kuandika. Si utaandika vidokezi. Utaandika kwa kifupi. Kwa kifupi hivi kwamba wakati unaanza kuandika majibu yako unakumbuka mara moja. Kwa hivyo ukiandika vidokezi utapata kuwa unakumbuka tu 5. Na kuna swali umeandika vidokezi unakumbuka ngapi? 10. Tutafanya hili la 10. Hata wewe mwenyewe ukiliangalia swali tayari unajua vile hoja zinatirika kwenye akili yako, si ndio? Kwa hivyo andika vidokezi ndio ujue. Kwa sababu huwezi angalia swali hivi unasema nakumbuka kila kitu. Lazima uandike vidokezi. Na vidokezi ni dakika 5 kwa kila swali, na huyo ni muda mrefu sana. Unaandika tu kwa kifupi fupi. Wakati unaandika hoja, hata kuandika vidokezi kunakusaidia kwa sababu wanafunzi wengi unapata kuwa umeandika hoja na mwalimu anakuambia kuwa kuna takriri. Si unarudiaje? Anakuambia umerudia hiyo hoja, si ndio? Ni kwa sababu hukuandika vidokezi. Ungeandika pale mwisho ndio wakati sasa unarudi sasa kuandika majibu yako mufti, utarudia kabisa, utarudia. Kisha ni muhimu wakati unachagua unakisha kuwa unajua hasa katika maswali ya dondoo ambayo kuna A, B, C, D na E. Kama kwanza ujui dondoo limetolewa wapi, achana na hilo swali. Hata kama sehemu ya D inauliza swali ambalo unaelewa na ni alama 10, achana na hilo swali. Kwa sababu wakati mwingi hata kama ile swali liko pale da na linahusu kitabu kizima, wakati mwingi linahusiana, linagusia dondoo kwa kiasi fulani. Lakini sasa nategemea umeshasoma, kwa hivyo ukiona tu dondoo unaelewa, si ndio? Kisha pili, nataka kuzungumzia kuhusu katika kaida ya maswali, swala la pili nazungumzia ni kusoma swali upya. Kusoma swali upya. Wakati ukiandika majibu yako, baada ya kuandika tuseme hoja kama 5 au unaandika hoja kama 4, soma swali upya. Kwa nini nakwambia usome swali upya? Nakwambia usome swali kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa uko pale, wanaitwa wale wakaguzi wa mtihani wale invigilator, si ndio? Anapita. Akipita labda sijui amepita na alikuwa na viatu hivi vya visigino virefu, unaanza kumwangalia, unapita naye. Ukirudi sasa umeshasahau swali. Sasa hata uandiki kuhusu swali, sasa unaandika mambo yako. Ndio maana kila wakati ukiandika jibu unarudi tena kwa swali, si ndio? Labda uko pale kwenye mtihani hivi, mwanafunzi mwenzako anaangusha karatasi, anakuja kuchukuliwa, si utaangalia kwanza? Unajua binadamu tu na visumbufu, tunavita visumbufu, distraction, si ndio? Kwa hivyo unapita kitu dakika moja, unajua akili ni athari, unageuka nayo, si ndio? Kwa hivyo ni muhimu wakati unaandika majibu, hasa maswali yote ambayo ni ya alama 20, ukifika hoja ya 5 ya 10, rudia swali tena ukishakuwa umejikita katika mada. Katika kaida za maswali nataka niangalie namna, kuna namna mbili za maswali na nataja tu kidogo, kuna insha na kuna dondoo, si ndio? Umefunzwa na mwalimu maswali ya insha yanajadili swala mahususi, si ndio? Unapewa swala moja alafu kisha unaambiwa ujaze. Katika insha unaandika kwa namna ya nathari. Nathari ni vile huwa unaandika insha ya kawaida katika karatasi ya kwanza, si unaeleza hadithi kueleza, si ndio? Kwa hivyo katika swala la haya maswali ya namna ya kwanza ya insha unapaswa kueleza jinsi ambavyo unaeleza kwa insha, kwa mtindo wa nathari kuelezea, ndio sasa uweze kupata zile 20.
The Bluetooth device is ready to pair.
Kuna aina ya pili ni dondoo. Sorry.
Sasa nataka mtu anipatie hii kitu kidogo.
Kwa hivyo tumezungumzia swala la insha. Nitakuonyesha mifano usiwe na shida. Alafu kuna dondoo. Katika dondoo unajua vizuri ni kukumbuka mambo fulani katika ploti, si ndio? Ni ile kwa Kiingereza unahitaji extract, si ndio? Kwa hivyo umetolewa dondoo kwenye kitabu, sehemu fulani ya kitabu, kisha unaambiwa ujibu maswali yako. Kwa hivyo ukipewa dondoo, unataka sasa nizungumzie dondoo peke yake kabla sijarudi katika insha. Dondoo muhimu, nataka kukumbusha kuwa katika dondoo usifanye dondoo kama ukumbuki haswa, una uhakika. Kuna swali lingine liko pale chini, si ndio? Kama una uhakika useme kuwa utahurumiwa ama sijui nini kitafanyika au kulikuwa na ugonjwa kwa hivyo watanihurumia. Hapana, kama hujui hujui, si ndio? Nakumbuka kuwa kama hujui swali hilo kuna lingine unajua. Kwa hivyo katika dondoo kwanza unapata wanaanza wakati wote na eleza muktadha, si ndio? Kwa hivyo unajua eleza muktadha unapaswa kuelezea nini? Kwenye muktadha unapaswa kuelezea mzungumzaji, si ndio? Yule ambaye anazungumza. Kisha unapaswa kuelezea mzungumziwa, yaani anaambia nani, si ndio? Kwa hivyo yule anazungumza anamwambia nani na mazungumzo yanatokea wapi, yaani mahali ambapo mazungumzo haya yanatokea. Kisha mwisho kichocheo cha kauli. Unaweza kusema kichocheo cha kauli au yanayoendelea kauli hiyo ikisemwa, yaani ni kipi kinaendelea, ni jambo lipi ambalo linaendelea wakati msemaji anasema maneno haya, nini kinaendelea? Nitakuonyesha mfano. Kwa mfano, kuna swali sasa, utasikiliza tu. Kuna dondoo, barafu iliyokuwa imegandia moyoni ilianza kuyeyuka na moyo kutoa uvuguvugu. Hatimaye uyabisi wa moyo wake ulitoweka. Kwa hivyo kuna dondoo, barafu iliyokuwa imegandia moyoni ilianza kuyeyuka na moyo kutoa uvuguvugu. Hatimaye uyabisi wa moyo wake ulitoweka. Ni kutoka Chozi la Heri. Unafikiria ni nani? Barafu iliyokuwa imegandia moyoni ilianza kuyeyuka na moyo kutoa uvuguvugu. Ni nani?
Within the Green Climate Fund alone, the government has also mobilized adaptation resources to support the private sector. And
Kwa hivyo hapo unaambiwa fafanua muktadha wa dondoo hili, alama 4. Taja na ueleze sifa 6 za mrejelewa yule anazungumziwa, kisha jadili maudhui yanayobainika katika dondoo hili. Kwa hivyo hata si lazima uandike, mtapewa nakala, si ndio? Mtapewa nakala baadaye, kwa sababu nakala zangu haziwezi kuingia hapa, lakini nitawapa baadaye, si ndio? Ukiangalia dondoo hii, maneno haya ni ya mwandishi au msimulizi wa hadithi ya Chozi la Heri. Anamrejelea nani? Mwangeka. Ni Mwangeka. Barafu imechizika kwenye roho yake. Alikuwa anamuona nani? Vizuri, Rakaela Apondi. Kwa hivyo na wako wapi? Sehemu gani? Ni dondoo. Anahutubia wapi? Kwenye washa au ukumbi wa mkutano, si ndio? Aya, kisha sasa tunaelezea sasa alama ya nne utapata ukisema ni wakati ambapo Apondi alikuwa amemaliza hotuba yake na Mwangeka aliweza kuwa hajiwezi tena kwa hisia, kwa sababu alikuwa tayari ameshafanya nini? Amempenda, si ndio? Hata ukielezea tu, ukizungumzia pale swala ambalo walikuwa wanazungumzia kuhusu maafisa wa polisi, si ndio? Utapata ile hoja kwa sababu umejikita pale, si ndio? Utapata hoja zote nne. Vile katika masuala ya muktadha, kumbuka kuwa wakati wote si mzungumzaji, si ndio? Wakati wote si mtu anazungumza, wakati mwingine ni uzungumzi nafsia, si ndio? Ni uzungumzi nafsia wa mhusika fulani. Uzungumzi nafsia ni nini? Ni mtu anajizungumzia, si ndio? Wakati mwingi ukitaka kujua uzungumzi nafsia ni wakati ambapo mhusika yuko peke yake, lakini unaweza kusikiza mtiririko wa mawazo yake, si ndio? Kwenye akili, yani unasema anajizungumzia mwenyewe, ndio tunasema uzungumzi nafsia.
Wakati mwingine pia utapata kuwa hakuna mzungumzaji, pia ni mbinu rejeshi. Mbinu rejeshi vile vile huita nini? Unapenda kuita nini? Yeah, vizuri sana, kisegere nyuma. Kwa hivyo uhakikishe kuwa unapata hayo. Wakati mwingine kama mwaka wa 2010 na sijui 16 kulikuwa na wazungumzaji wawili, si ndio? Kwenye dondoo kuna wazungumzaji wawili. Hata nitakupa mfano. Angalia sasa, tuko katika kitabu cha Tumbo Lisiloshiba. Ndugu yangu, kula kunatumaliza. Kunatumaliza au kuna kumaliza? Eleza muktadha wa dondoo hili. Hivyo nitarudia tena. Kwa hivyo ni hadithi gani? Shibe inatumaliza. Vizuri sana. Ndugu yangu, kula kunatumaliza. Kunatumaliza au tunakumaliza? Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Swali la ba, fafanua maana ya kitamathali katika kauli kula kunatumaliza. Alama 6. Kwa mujibu wa hadithi hii, ni kwa namna gani wasemaji wanaonyesha kula kunaomaliza? Alama 10. Kwa hivyo katika dondoo hili wazungumzaji ni wawili, si ndio? Ndio maana nimekuambia wakati uwe makini sana kuangalia wazungumzaji ni wangapi. Kauli ya kwanza ni ya nani? Ni ya Mbura. Kwa hivyo kauli ya pili ni ya nani? Sasa vizuri, walikuwa wapi? Vizuri, walikuwa nyumbani kwa mzee Mambo. Kwa hivyo nini kilikuwa kinaendelea? Mzee Mambo alikuwa ameandaa sherehe ya kusherekea mtoto wake wa kwanza kuingia nasari na wa pili alikuwa ameotea meno, si ndio? Wanasema mambo haya baada ya kula sana. Unazoa alama zote 4. Sadaka dakika moja tu, si ndio? Kwa hivyo sasa ukitaka vile vile kujua, nitakuonyesha namna nyingine ya kujua kwa urahisi wazungumzaji ni wangapi, utapata zile nukuu. Ukiona nukuu kuna za kufunga na kufunguliwa, ni kwa sababu nakala yangu huwezi iona. Za kufunga na kufungua zimewekwa mara mbili, ziko 4, si kuna sentensi ya kwanza na ya pili, tutajua wazungumzaji ni wawili. Wakati mwingine hata wewe fikiria haraka haraka, unaona mambo haya kwa urahisi, si ndio? Kwa hivyo vile vile hilo ni jambo ambalo unaweza kupata kwa urahisi. Tuzungumzie kidogo wakati, kwa sababu sasa tumezungumzia katika dondoo kuhusu kisegere nyuma. Kisegere nyuma au mbinu rejeshi. Wakati wote ukipewa kwenye mtihani ni muhimu nikusisitizie, kwa sababu labda mwaka wa ilikuwa 2009 walileta swali kuhusu kisegere nyuma, lakini kulingana vile tulipata majibu yetu huku shuleni hatukupasi, si ndio? Kwa hivyo ni nini kilikuwa swali kinatakikana? Walikuwa wanataka kwanza uandike kisegere nyuma chenyewe, si wakati mwingi umeandika hivyo, wakati mwingi unaandika mbinu rejeshi yenyewe, si ndio? Unaturudisha nyuma, lakini utuambie muhusika yuko wapi. Lazima utaje yuko wapi ndio sasa uturejeshe nyuma. Unatuambia muhusika yuko wapi, unaturejesha nyuma. Ama unaturejesha nyuma, unatuambia yuko wapi. Lazima useme mahali yuko. Uweze tu urejeshe nyuma, si ndio? Hapo ndo sasa hakikisha kuwa wakati wote ukizungumzia mbinu rejeshi, kwa sababu mbinu hazijatainiwa kwa muda, zilitainiwa sijui mbili ya alama mbili, na sasa unajua vitabu hivi tumetainiwa kwa muda mrefu, si ndio? Kwa hivyo sasa unataja nani anaturudisha nyuma, unasema akiwa wapi, yani mahali, na unazungumzia yale yanayozungumziwa au mambo ambayo anasema ambayo ni yameturudisha nyuma. Kwa hivyo unasema Ridhaa anakumbuka matukio kabla ya kuchomeka kwa jumba na familia yake. Si ni Ridhaa sasa tumetaja ni nani? Kisha unasema alikuwa kando ya gofu la jumba. Lake lilokuwa linafuka nini? Moshi. Si lazima uzungumzie kuhusu moshi. Lakini kumbuka akiwa pale kwenye jumba kuna wakati fulani pia alipata kisegere nyuma akiwa pale ndani ya sebule, si ndio? Kwa hivyo lazima utaje. Ukitaja mhusika, wakati mwingi naona mnataja kisegere nyuma vizuri, kwa sababu ukitaja lazima utataja mhusika, lakini usikose kutaja yuko wapi, ndio sasa uzoe alama yote, unaelewa? Haya, vile vile ukiangalia katika Chozi la Heri, mwandishi anatutajia mandhari ya nyumba ya Mwangeka. Mwandishi ndiye anatutajia pale, hakuna Mwangeka, anatupa ile mandhari, yani vile kunakaa pale nje, kisha anaturudisha nyuma siku ambayo Ridhaa na Mwangeka walikuja pale nyumbani, si ndio? Kuona lile gofu walipofika pale nyumbani, na kisha anatuelezea Pia hisia sasa za baadaye vile babake hakuwa anataka kutoa majibu, si ndio? Kwa hivyo hapo mwandishi anatueleza mandhari yenyewe, kwa hivyo lazima udokeze. Vile vile katika dondoo kuna maswali, si dondoo sehemu ya kwanza ni muktadha, unaulizwa. Sehemu ya pili inakuwa ni sifa za wahusika, na hapa ndipo wanafunzi wanafurahia sana, kwa sababu unaandika sifa lakini unapata kuwa hujapata alama zote. Kwa nini? Kwa sifa upati. Ukiambiwa kuhusu sifa za wahusika, taja na fafanua, taja na fafanua. Hata kama kufafanua utafafanua na sentensi moja. Taja na fafanua, taja na fafanua. Kwa mfano, ukiambiwa utaje sifa za mhusika Julida, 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 niambie sifa moja ya Julida. Vizuri, aha. Mwenye huruma, vizuri, vizuri, vizuri. Sasa unajua sifa unayo sasa, na kwa sababu sasa una sifa, sasa unaielezea ndio uzoe alama moja, si ndio? Kwa sababu hakuna nusu alama, alama ni moja, si ndio? Kwa hivyo unasema Julida kwa mfano amewajibika. Amewajibika kwa sababu anamtuliza Umu, si ndio? Na anamwambia pia tutatafuta ndugu zako, si ndio? Hiyo ni alama moja tu, lakini umeieleza kikamilifu, hata sentensi haijafika mwisho, si ndio? Kwa hivyo kumbuka unataja na unafafanua, yaani kufafanua ni kule kuelezea, si ndio? Jambo la pili katika dondoo huwa wanauliza kuhusu umuhimu wa wahusika. Mwaka jana waliuliza umuhimu wa Selume, nafikiria umuhimu wa Selume. Si ndio? Ameshafanya hizo karatasi vizuri. Sasa umuhimu unaujua tayari. Sasa mwanafunzi wakati mwingi anapotea wakati ambapo atoi mfano. Atoi mfano baada ya kutoa umuhimu. Lazima utoe mfano kwenye kitabu, kwa sababu kumbuka tunajikita kwenye vile vitabu, si ndio? Kwa mfano tutaje, kwa hivyo unataja na mfano. Tutaje umuhimu wa Tuama. Tuama ametumiwa kuonyesha athari za shinikizo la rika. Shinikizo la rika. Shinikizo la rika unahitaji kwa Kiingereza nielewe mara moja. Pia pressure vizuri sana. Kwa hivyo anachelea kwamba atatengwa na wenzake iwapo atapinga upashaji nini tohara. Unaona tumetoa mfano. Lazima utoe mfano kutoka kitabu, jikite kwenye kitabu. Kwa hivyo umeeleza, unatoa nini? Mfano. Vile vile Selume. Selume ametumiwa kuendeleza maudhui ya ukabila, si ndio? Na ukabila unaonekana vipi? Naona unangamua kabisa, nielezee. Ukabila, Selume ametumiwa kuonyesha ukabila. Naam. Anatekwa na mavia wake. Aha. Selume ama huyo ni Subira? Subira vizuri. Anafukuzwa na Mwanzi vizuri. Mume wake anamfukuza na anaoa msichana wa kikwao baada ya wao kufarakana. Vizuri sana, safi kabisa. Ndio tunajaribu kukumbuka. Na vile vile katika dondoo tunapata kuna mbinu za kimtindo. Unaulizwa kuhusu mbinu za kimtindo. Hasa inakuwa wakati mwingi unapata pale juu umeulizwa muktadha, swali la pili linakuwa ni mbinu za kimtindo, si ndio? Na wakati mwingine hata ulizi pale kama unataka kuuliza zile ambazo utazoa alama kama 14, kama alama 10, wanaweka swali la mwisho, si ndio? Sasa nakutaka kukuambia uanze kusoma mbinu vizuri. Nakwambia usome mbinu kwa sababu vitabu hivi vimetainiwa kwa muda, si ndio? Sehemu ambazo hajataini ni hizo tu. Kwa hivyo ni vizuri umudu kadhaa. Sijasema watoto huko sijui, tuko huku na wewe, mimi nataka tusaidiane. Mimi napenda wanafunzi wangu wanapata alama za A, si ndio? Kwa hivyo mtapata. Kwa hivyo tamathali za usemi lazima ukiuliza kuhusu mbinu za mtindo, kwa mfano tamathali za usemi lazima uhitaje ni gani na utoe mfano. Hata kama iko pale ndani ya dondoo, lazima uitoe ndani ya dondoo, uiandike kwenye karatasi yako. Ndio uzoe alama yote moja. Ukitaka kufanya hivyo utapewa hata, kwa sababu hakuna nusu alama, si ndio? Kwa hivyo unasema kuna tashhisi. Kuna tashhisi, kwa mfano hadithi ya Dick inapewa uwezo wa kutamba kisa, si ndio? Kuna tashhisi. Aya, vile vile mbinu za mtindo ambazo au za sanaa za muundo, wakati mwingi kwenye dondoo ukiulizwa tamathali, wewe soma dondoo, angalia kama kuna si tamathali peke yake unapata pale, angalia kama kuna mbinu yote unapata pale na uiandike, si ndio? Usianze kusema mwalimu alisema kuna tofauti kati ya mbinu ya sanaa, sijui mbinu ya muundo, si ndio? Kuna tofauti ndio tunajua, si ndio?
Lakini pale wakiandika ile dondoo kanseli, wakati mwingi hawajikiti katika kutofautisha mbinu zote mbili.